Wakizungumza mara baada ya uwasilishaji wa kadi hizo, wanachama hao wapya wakitokea Chama cha Demokrasia na Maendeleo CHADEMA na kuhamia Chama cha Mapinduzi CCM wameeleza hisia zao juu ya maendeleo ikiwa ni pamoja na huduma za kijamii zinazotolewa katika vijiji hivyo.
Baada ya kufanikiwa kuwashawishi viongozi wa CHADEMA pamoja na madiwani wake, wakakubali tushirikiane ndani ya baraza kufanya kazi pamoja, kwa sababu sasa lengo lilikuwa ni kufanya maendeleo kwa ajili ya wananchi. Na nijaribu kuelimisha kwamba sisi sasa ni madiwani wa halmashauri ya Moshi, sio madiwani wa vyama. Mojawapo watu ambao walielewa hili somo vizuri walikuwa ni Aoni Ringo.
Kwamba kuna miradi ambayo ilikuwa haijawahi kutekelezwa tangu mwanzo, lakini tangu huyu mama ameingia madarakani ameweza kuitekeleza. Kwa mfano, shule yetu ya Kolila, ile shule ilishasambaratika kabisa, lakini mama ameweza kutuma hapo hela shilingi bilioni 1, wakati tangu tupate uhuru hiyo hela haijawahi kukanyaga kwenye kata yetu.
Mwenyekiti wa halmashauri ya wilaya ya Moshi Vijijini Morris Makoi amesema baada ya wananchi hao kuhamia katika chama hicho ni jambo jema, kwani kati yao walishawahi kuwa viongozi na kuja kwao kunatengeneza nguvu kazi katika chama.
Mimi sasa kila nikiangalia namna nashindwa. Nikisema afya, wako vizuri. Kiangalia barabara, wako vizuri. Kiangalia umeme, wako vizuri. Sasa nasema nini tena? Ikabidi nijiunge na kundi la washindi.
Uko vizuri kijana.
Basi tutashirikiana wote wote katika yote kutenda yaliyo haki. Asante.
Idadi ya waliohamia Chama cha Mapinduzi CCM ni mwananchi mmoja kutoka katika mji mdogo wa Himo akitokea katika chama pinzani cha NCCR Mageuzi pamoja na wananchi 10 kutoka katika Chama cha Demokrasia na Maendeleo CHADEMA kutoka kijiji cha Mahoma. Kutoka hapa mkoani Kilimanjaro, Rachel Kimati, ZBC.